Kwa kwetu Mbinga mbolea ya keni tunanunua 140,000.
Tumekuwa na shida hiyo, tumekuwa na shida kubwa sana yani mpaka saa hizi mashambani ukienda mheshimiwa, unakuta Yanga mahindi Yanga kabisa.
Nimepita nimeona kuna Yanga kweli.
Yanga kweli, watu wanashindwa kununua bei.
Nakubaliana na wewe. Nakubaliana. Kuna watu walilipishwa bei ya 138,000 kwa mfuko wa kilo 50 tarehe 11.
Ndio.
Hao wewe ni wazi hukununua hapa, lakini hata huko Mbinga, haya ndiyo maelekezo yangu kwa mkoa.
Ndio, sijanunua. Ndio. Ndio.
Bei elekezi zilizopo kwa Songea kwa mkoa wa Ruvuma maana yake ni 105,000. Sasa wale ambao wamewalipisha zaidi ya 105,000, hususan ile bei ya tarehe 11 138,000, waje na risiti zao, waambie na wengine wenzio kama waliponunua walinunua zaidi ya 110,000 wakati ule ilikuwa hii, wameishusha 105,000 kwa makubaliano ya wasambazaji na serikali.
Ndio. Sasa. Sasa.
Mbolea zingine kama hizo sijui NPK, sijui kuna aina gani dapu, kama zilivyoonyeshwa, hakuna mbolea hata moja ambayo inafika 100,000. Umeuliza mbolea mbona imepanda? Hatukuwa tunazalisha mbolea sisi kama nchi. Corona unaijua imetupiga wote, si ndio? Uzalishaji wa mbolea ni wa kuagiza kutoka nje, dunia nzima inataka mbolea hizo hizo. Matokeo yake bila shaka bidhaa ikiwa inatakiwa na wengi, bei yake inafanya nini? Inapanda. Kwa hiyo kupanda huko sio kwa sababu serikali imepandisha, si ndio? Lakini kwa sababu ni ya uhalisia. Na serikali imeweka mpango mzuri kwamba mwaka huu hakuna tena kuagiza mtu mmoja mbolea. Mwaka huu bado anayeagiza mbolea lazima apate kibali. Kwa hiyo waagizaji wameruhusiwa, wanaleta mbolea, lakini ndo maana tunawapitia sasa, kwa sababu tumeshatoa magara yapo ya kuzitunza mbolea ya kutosha mkoani. Bei iwe ni hii elekezi kwa mkoa wa Ruvuma, kwa sababu bado wasambazaji wameridhia, inawapa faida. Kokote anakouza mtu zaidi ya 105,000 kwa mkoa wa Ruvuma ni kinyume cha sheria. Ukinunua kwa bei hiyo ya juu, rudisha ile risiti ukadai kwa aliyekuuzia akurejeshee bakaa ya kabla ya ile tarehe 11 kabla hawajapandisha. Ukimrejeshea ile risiti, aandike amekurejeshea, apige muhuri, lakini risiti yako ubaki nayo. Asiyedai risiti ana makosa kama asiyetoa risiti. Ili ukidai risiti ndo faida zake ndo kama hizi, lakini usipokuwa na risiti ulizunguka zunguka mwenyewe ndo umeumia.